Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of the Nation of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, our brother and the son of this land, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote wenye wako hapa, Senator Kathuri wa bunge, mama, my former governor, my boss, Mama Kawira, waheshimiwa wote wenye wako, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Turite ingwe cia Mwathani. Maziwa kabo kwaria ya kabo te witikiria maziwa ni pesa. Inge bwina witikio, bwina witikio, maziwa pesa. Your Excellency, sitachukua muda mwingi. Kitu cha kwanza ni kukushukuru sana sana sana. Umetembea Meru kwa sababu ya ukulima miaka 3 mfululizo, 2023, 2024, 2025 this year, na najua utatembea kwa sababu ya ukulima 2026 kwenda mbele. Ni kwa sababu gani, Your Excellency? Meru County is an agricultural county. Umetembea kwa sababu ya maziwa. Meru County tunazalisha maziwa, we are the best. The PS for Cooperative amesema we are the best in Africa. Wakulima tujipigie makofi mazuri. Aya, kabwe na ngoga kinyana makofi yenu. Iringira iro iroro ya loi. Asante. Other value chains zenye tuna promote hapa Meru, Your Excellency, kwa sababu sisi huzalisha chakula ni coffee. Hawa wakulima wa maziwa hawa bado ndio wanazalisha kahawa, the best quality. Hawa wakulima wa maziwa hawa, Your Excellency, ndio wanazalisha majani chai. Hawa wakulima wa maziwa, Your Excellency, ndio bado wanazalisha mandizi, ndio wanazalisha makandamia, ndio wanazalisha zile vitu nyingi ambazo tunafanya hapa Meru. Ndio maana tunakuambia endelea kusupport wakulima hapa Meru. Kama governor, Your Excellency, nimesikia kilio cha wakulima wa maziwa. Tumekubaliana na county assembly yetu ya kwamba we are going to agree with the Meru Dairy ndio tuweze kupea watoto wetu maziwa wawe na afya. CEO Gitonga ametuambia katika holding room ya kwamba, Your Excellency, mtoto akipewa maziwa akiwa mdogo, wale watoto wetu wa chekechea, anakuwa tall na pia anakuwa na afya katika mawazo. Ibo kuibwa arimi ati mwana munini akaeweria akura arei mathwanio na arei kinya height. Turire ana betu iria ibana bakuwa county yurire ana betu iria. Ibo kwenda His Excellency the President nontu tubangite na mbia cietu cia county itikwana muno. Ibo kwenda munene wetu atutethia twendelea gukundia na betu iria tukiura kiri Meru Dairy. Ibana bakuwa munene wetu atutethie atumbusti kidogo tuendelee kura iria tukundia na betu ukiria njare uru. Your Excellency, kama ungekuja haungejua shinda zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze Kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika. Nikimalizia, Your Excellency, because I know you have other events, lakini leo ni siku ya wakulima na ulituambia utashinda nasi mahali hapa, ni kwamba kuna mradi wa sewer wa Meru hapa, especially Meru Municipality, ambayo serikali yako imeweka 850 million. Your Excellency, huo mradi ulianza mwaka wa 2019, umechukua miaka 5, 6. Ulitakiwa kukamilika 2022. Bado huo mradi umelala. Tunatakiwa tuhamishe sewer hapa Gakoromone ambako unakuja kutujengea soko kubwa kabisa katika nchi ya Kenya, Gakoromone Market. Sewer yetu iko katika municipality center ambayo pia tunaenda hatua nyingine kuifanya city, the next city in this nation itakuwa Meru City. Kwa hivyo tunaomba, Your Excellency, huyo contractor mwenye ako na kazi ya kutengeneza sewer system ya kwenda kule Rwanyange aharakishe, kwa sababu tunahitaji kuanza kuandaa city yetu, Your Excellency. Ya pili nikimalizia ni kwamba sewer system ikitengenezewa iwe na last mile connectivity. Tunahitaji maji kwa sababu sewer system inahitaji kiwango ya maji ya hali ya juu. Kuna project ya maji inaitwa Mtwaro Water Project ya 2.4 billion. Your Excellency, huu mradi unangojea financing katika ministry yako ya finance, treasury. Tunaomba, Your Excellency, ukiendelea kufikiria Wakenya wengine, tufikirie mambo ya maji hapa Meru, huo mradi na pia waziri wa maji ni kijana yetu hapa nyumbani, umsaidie tuweze kupata huo mradi, kwa sababu hii plant ya maziwa ni mojawapo yenye ina contribute waste water ambayo inajaza ponds zetu hapa Gakoromone, so that tuweze kupata maji pia ya kuendelea kufanya usafi tunapozalisha maziwa yetu. Your Excellency, nikubali nimalizie hapo, tukuambie kama Wameru tunakupenda na agenda yako ya bottom up economic transformation, it's being implemented here in Meru, and we really support and stand with you, and we are working with you along this journey as you continue supporting watu wa Meru kwa agriculture and other development agenda. We welcome you, Your Excellency. Asante sana.